Binafsi nimeona hoja tatu nzito ambazo zinaweza kumpatia ugumu Tasha na hatimaye asiweze kumwoa Zatiti. Hoja ya kwanza inatokana na sentensi ya Chiko, and nafikiri jana niliwajuza kuwa tunapaswa kuwa makini mno na mwitikio wa Zatiti kipindi Chiko kawasili katika kumbatio lao na Tasha. Sasa nimenukuu sentensi ya kwanza ambayo inajenga hoja nzito kuhusu ndoa ya Zatiti na Tasha. Chiko amesikika akisema hivi: mimi sikukupa talaka Zatiti. Anyway, ni sahihi kwamba Chiko amelewa ila hawezi kusahau kila kitu. Then kuhusu talaka, naomba nikupatie hoja ya sentensi ya pili kisha nikunoe ubongo kwa kina ama nikupe analysis kuhusu talaka halafu uone je, ubongo haujafunguka. Dada yake na Zatiti amesema punde walipokabidhiwa talaka na Chiko aliichukua na kisha kuiweka home kwake pasipo kufikisha kwa baba. Isipokuwa alimpigia simu mzee na kumjuza kuhusu Zatiti kupewa talaka hiyo. Sasa hapa ndipo kuna kosa kubwa sana ambalo limefanyika. Ndoa ya Zatiti na Tasha ipo matatani na sidhani kama itakuwepo. Anyway, Mungu hawezi tu kuingilia kati. Na Chiko yupo sahihi kumfunga Tasha au adhabu yoyote ile Tasha anastahili kupewa. Kwanza amepewa kesi kubwa ya kwamba amekuwa akimtorosha mke wake Zatiti nyumbani na kwenda naye huko kusikojulikana. Naomba nikupe fakti juu ya hilo ili tuelewane zaidi na ubongo uweze kufunguka. Binafsi najua hivi, talaka ya aina yoyote ile, mtoaji wa talaka hiyo anao wajibu wa kuisoma mbele ya mtu ambaye anamuacha ili kutambua ameandika nini. Na hata ukifika mahakamani kwa ajili ya madaiano, basi talaka ile husomwa tena kwa mujibu wa mwongozo wa kimahakama ili kujipa ridhiko juu ya madaiano hayo. Naomba nikupe mfano mwingine ili uweze kunielewa zaidi. Naona kama hapo bado kidogo. Yaani Chiko si ndiye aliandika talaka hiyo? Yes, ilipaswa aisome mbele ya Zatiti na dada yake kipindi anakabidhiwa pale getini ili wajue ameandika nini mle ndani, sio kumpatia eti Zatiti na dada yake ndio wafungua akaisome huko nyumbani. Hapana, sio sahihi, lazima wathibitishe pale pale. Ila akili za Chiko ni mjanja sana, niliwaambia toka zamani. Alijua tu hapo mbele atamshinda, lazima atafanya juu chini aweze kurudi kwa nani? Kwa Zatiti. Ndio maana alisema hivi, nyie si mnajua kusoma, mtaisoma tu talaka hiyo. Sasa kiuhalisia Chiko ana haki ya kusema hakumpa talaka Zatiti kwa sababu kipindi anaitoa talaka ile hakusoma mbele yake. Hivyo ana haki ya kuikataa ama kuikana karatasi yeyote ile ambayo atapewa ikionyesha talaka hizo ambazo aliziandika, maana anaweza kukiuka kuwa hakuandika hivyo. Nadhani hapo umenielewa eh? Yes, na pia umeelewa vyema sheria ya talaka. Anyway, kwa mfano wa kina, upewe pesa na mtu kisha kuombe uipeleke kwa bank halafu umwekee kwenye akaunti yake. Sasa kipindi anakukabidhi pesa hiyo, anakwambia ipo milioni 5 na imefungwa kwenye bahasha. Wewe pasipo kutumia akili, hujahesabu, unamwamini, kisha unaondoka nayo, unaipeleka benki. Kufika huko unakuta milioni 2. Keshia anakwambia ipo milioni 2, tuitie kwenye akaunti au unasemaje? Then uliyemwagiza anasema ilikuwepo milioni 5. Swali ni je, ukiulizwa ulihakikisha unasema hapana. Unadhani aliyekupatia pesa ukimjuza kuwa nimeiona milioni 2 atakuelewa? Nafikiri mpaka hapo nimekunoa ubongo kwa kina safi sana. So tukijongea kwenye hoja ya Tasha na ndoa ya Zatiti, bado tuna haja ya kungoja baba Zatiti afungue talaka ili tuone inasemaje, mmeandikwa nini mle ndani. Huenda haikuandikwa chochote ikawa ni karatasi hewa. Muda huo dada mtu kaomba kufanya mazungumzo na Tasha walau ajue msimamo na malengo yake kwa Zatiti yapoje. Ila kwa situation ya Tasha kwa sasa kuna mambo mawili. Moja, mpaka sasa Tasha amejawa na mashaka mazito juu ya vitisho ambavyo amepewa na Chiko, huku akihofia nafsi yake inaweza kuonja umauti muda wowote. Hivyo huenda akiwa anazungumza na dada wa Zatiti akaonekana mwenye uoga mzito katika maamuzi yake, na dada anaweza kupata mshtuko mkali juu ya mahusiano hayo ambayo ameyatengeneza. Pili, Kwa kuwa Tasha amejuzwa na mama yake kuwa anapaswa kuonesha upendo wake, amini upande wake mwingine kwa kupambana na hali iliyopo, basi anaweza kuonesha mwitikio mwema juu ya kusudi la kumpenda Zatiti na yeye anataka ndoa. Na hapo ndipo dada mtu atapambana kwa kadri ya uwezo wake ili kuhakikisha kwamba Zatiti hatoi machozi hata kidogo. Binafsi mpaka hapo ubongo nimekunoa tena kwa namna ya kipekee sana kwa fakti kadhaa na uelewa mzuri zaidi. Karibu Kibox Media, inaitwa Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review wa bashiri ya matokeo ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya House Girl Series katika msimu wa pili, yani season 2. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitakufahamisha mwishoni mwa video hii. Unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Busati TV mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review zetu kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, lakini usiwaze, Timothy nipo hapa, nitakunoa ubongo ipasavyo mpaka ufurahie. Na sasa tuchape mwendo. To be honest, kuna sentensi ambayo Chiko kaiongea, naomba kuiweka sawa. Even hata kwa wasanii wengine wanapaswa kutumia vyema utani wao, unaweza kuwaingiza kwenye matatizo, hasa kuleta migogoro mizito baina ya kabila pamoja na kabila nyingine, au tuseme hivi migogoro ya kimakabila. Chiko akiwa na Zatiti kipindi anapromosha hisia zake kwa Zatiti, alitamka kauli moja, naomba kunukuu. Chiko alisema hivi: Tasha ni mshamba wa Kindengereko, maana Wandengereko ndio wenye asili ya ushamba. Anyway, kwa kuwa Chiko alikuwa amelewa, yupo sahihi, pombe zinampeleka mputa mputa, ila kwa mwigizaji yeyote ambaye akili zipo timamu, hazijalewa, kutumia kabila kuonesha taswira yao ambayo inaambatana na uhalisia wa maisha yao kwa kuyaelezea baadhi ya mambo ambayo wao huwa wanayafanya, jitahidini sana kuweza kuepuka hili jambo, sio zuri. Mara kadhaa huwa nazungumza baadhi ya vitu ambavyo vinajenga sana. Yawezekana ni wewe au mtu mwingine akaja kufanya hivyo baadaye kikamramba. Hii ni funzo kubwa sana, yaani tabia na desturi fulani za kabila hupaswi kuzizungumzia ovyo kama wewe ni public figure. Sawa, yawezekana tabia hizo zipo ndio, lakini sio kwenye public ya watu, kwa sababu kinaweza kukuramba muda wowote. Lazima utunze maslahi ya kabila na maslahi ya utu na maslahi ya mtu binafsi. Sijui kama naelewa hapo eh? Yes, laiti Chiko angekuwa hajalewa, nafikiri wenye kabila lao wangewaka sana, ila kwa kuwa amelewa na yupo kwenye kuigiza, basi ujumbe umefika. So ni makosa ya mlevi Chiko. Then nimeumia sana kitendo cha Zatiti kurudi katika majonzi upya. Naomba ile talaka iwe hai. Chiko ni mjanja huyu, tutakuja kuona Tasha anamuoa Malaika. Ila sijapenda mama Tasha kuwa mwamuzi wa kila hatua za mwanaye katika mahusiano, lakini pia hata Tasha mwenyewe hapaswi kumjuza mama yake mambo yote hayo. Hii inaita picha mbovu sana. Imagine Tasha atendwe na wanawake zaidi ya 6 na ndoa hakuna, mama anapata picha gani? Kiufupi, mapambano ya kutafuta mke yaachwe mpaka hatima ya posa na mengine, ila hii ya mama kusimama kidedea kwa mwanaye Tasha sio sawa kabisa. Finally, unadhani ndoa kati ya Tasha na Zatiti ipo ama haipo kulingana na analytical yenye fakti kadhaa ambazo nimekujuza? Drop comment yako, mimi nipo hapo kupokea maoni yako, wala sitaweza kusahau kuyajibu panapo swali. Cha msingi tu zingatia kwamba unatumia lugha fasaha ya Kiswahili ambayo ina maandishi safi yanayosomeka. Maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata, basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. Kila mmoja anapaswa kusoma na kujua ambacho umekiandika, akupatie hoja, akubaliane na hoja yako. Ukiandika ambacho hakisomeki, watu hawawezi kuona hoja yako. Hey, see you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.